But vile nilipatananga na kijana mwingine ndio sasa nikaanza kumtumia juu ya pesa. Ah ah.
Huyu alipatikana bado na kijana mwingine, eh?
Na kijana na Jose, si ati sina kwambia, si tumekuja na
Usifanye nisahau kama uko police station.
Leta.
huzuni. Mimi sijakuja.
Ah, ujue huku huwezi potea.
Siba
Unapotea ukienda wapi?
tumekuja na huzuni mama.
Malizia.
Ndio nikaanza hebu kuja hii side.
Nani akuje? Kwani unamwambia mahali anakaa?
Face me.
Si ndio huyu, si umeniambia ulikuwa unataka kuongea na yeye?
Malizia.
Haya, maliza story.
No. Akuja hii side anaonekana kunigonga.
Eh, haina shida hata ukigongwa. Unajua huku vita inakuanga ready made. Ama niite hawa polisi wako pale wa kuhandle.
Malizia.
Ah, amenipiga.
Si umeniambia uligongwa nya matako?
Yaani ako na Rashid, ako na kijana mwingine.
Eh? Eh.
Uko wapi? Unaelea wapi wewe?
Haya, ongea, ongea kama redio.
Ndio nikawapatana na tukapatana na kijana mwingine anaitwa Jose. Ndio tukapendana naye tukaanza kutumia pesa ya mtoto wako. Eh.
Nasema full confession. We want to hear.
Tukafanya wedding, mi nikaletewa wazazi, nikadhani ni wazazi wake. Mi sikuwa najua kama ni ukweli.
Wewe unasikia wewe? Na wewe ndio unamtetea tetea hapa. Unasikia hiyo?
Ah, mimi simtetei, najaribu kutafuta solution.
Ehe. Maliza.
Ndio sasa nimesikia tu wazazi walikuwa wamenunuliwa. Sasa ningejuaje? Mi sikuwa najua.
Huku unajua.
Tukajengewa nyumba, tukatumia pesa ya, tumetumia pesa yake mingi.
Huku unajua na ulichukua pesa yake ukakula nazo na mwanaume mwingine.
Sikuwa najua.
Huku unajua mzazi.
Sikuwa najua.
Lakini makosa ukafanya. Kuchukua pesa yake unakula na mwanaume mwingine wewe.
Sikuwa najua mama yake ni mbaya.
Utaishi hapa wewe.
Hapana mama, nisamehe.
Eh, ongea ukweli, ongea ukweli.
Utaishi hapa.
Nimemwambia.
Ongea ukweli.
Hapa utaishi. Kifagio utafagia.
Kulienda aje?
Kwanza sasa area sukumwe tu Lang'ata. Na kuhurumia bure.
Eh? Ujue huyu ndiye the only solution wewe kutoka hapa. Huyu mzazi hata ndiye huyu.
Nisamehe.
Huyu mzazi mlitoa wapi? Who is she?
Huyu ndio hawa wawili kwanza.
Ehe.
Hao ndio walikujanga.
Haya, hawa wazazi nikuulize, mlitoa wapi?
Mi sikujui.
Akanitafutia, utaniletea wewe.
Eh?
Sijui.
Haujui?
Walikuja Rashid ndio alikuja naye. Sasa wewe kijana akikuja na wazazi wake utashinda ukimuuliza. Si unaitikia tu juu ni
Wewe ulizangi kwao ni wapi hata ukuipelekwa.
si mi siwezi
Lakini hakuwa na haja juu ya kazi yake, haja yake ilikuwa hizo pesa.
Oh, kazi yako ilikuwa tu upate pesa. Sasa limousine kama hii kubwa hivi. Eh? They have the videos, they have watched.
Na urudi bado ujibebe kwa Jose.
Hapana.
Eh? Ati Jose na kukaenda aje?
Jose,
Yaani mko na white horse.
Sasa hiyo mimba kona ni ya Rashid ama ni ya Jose?
Mimba ni ya nani?
mi hapo ndio sijuangi.
Eh? Haya, ni mtoto wa kwanza ulisema ni wa Rashid, uko na uhakika gani?
Sijuangi. Tufanye DNA.
Eh?
Tufanye DNA.
Na mbona saa hii hakuna kitu unakataa? Like you want everything. Tukikwambia DNA, tufanye DNA. Tukikwambia tupime mimba, uko rada.
Juu mi sitaki kukaa huku.
Eh?
Twendeni, leteni kasuku nikakojoe.
Labda amechanganyikiwa.
Eh?
Mama anataka.
Kojoa kwa hii ndoo.
Eh?
Hiyo ndio maisha utaendelea.
Akoje kwa hii? Director wamefika ama wako mbali? Ha? Wako wapi? Eh? Unajua hii kazi yako mimi naipenda sana. Hata tu nikusaidie, unajua? Ah, ndio hawa. Ah, vipi?
Kwa salama sana.
Aje mumetufikia? Mam.
Niwapigie.
Watu wameshtuka. Simama, simama. Kama ni makofi mbili tatu iko tu sawa, yani. Oh, mnajuana. Nini shida? Ha? Ni nini shida? Kuna shida yote?
Mtoto wangu ako wapi?
Hey, mam, njoo tukae kwa frame. Tukae wapi director? Haja sasa tumekuwa hapa. Tumekuwa wengi. Yes, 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 yes. Wadau. Mam. Uko chonjo? Huyu ndiye Amina. Umeona vile ako na kazi smart. Sijui kama umeona hiyo compound vile imekuwa safi.
Afagia kabisa.
Mama kusema hivi.
Fagia kabisa. Hata sijui kwa nini hujapewa nini slasher.
Wadau.
Fagia kabisa.
Eh? Okay, mama nani Amina, wacha nikuulize swali moja. Ni deal gani mko nayo na huyu?
Dini hakuna.
Hmm?
Hakuna dini yoyote.
Ongea ukweli.
Bado unadanganyana, utazidi kukaa hapa.
Juu sasa hapa ni ukweli itakutoa sel.
Nitasema ukweli but nitoke.
Ah, sema sema.
Ya Mi sijui kwenye Rashid ako. Mi hadi mkinishikisha mi sijui.
Okay, ni deal. Sijauliza Rashid. Umeelewa swali yangu? Ni deal gani mko nayo wewe na hapa?
Mi sina deal yoyote. Sina deal.
Hamna deal yote na Rashid.
Msichana, sema ukweli.
Nasema ukweli ma'am, nitoe huku.
Huyu amenitafuta, amenileta hapa na unaendelea kusema uongo.
Unajua mimi nikiongea hiyo wakati nilikuwa naongea na wewe hapa, walikuwa pale hivyo kwa administration. Walikuwa wamekaa hapo. Sasa mimi singeshughulika na mambo yao, sijui vile wameongea wote wawili ama sijui vile wamepanga. Mama, umepanga aje na huyu?
Venye anajaribu kuniambia si bado haijaniingia.
Kwani amekwambia nini?
Mimi nimemwambia na masharti. Anasema niachilie huyu. Mimi nikimwachilia Rashid wangu namtoa wapi? Pesa zake zote zenye wamekula wamefurahia peke yake, naona maharusi tu hapa naendelea kuonyeshwa. Zitatoka wapi? Na masharti.
Na masharti. Kuja hapa. Kaa hapa karibu na sisi. Wacha Amina hawezi potea, usiogope, hata huwezi potea huko kwa police station compound. Na unajua gate ni moja. So hakuna mahali, usiogope. Na hata ukigogwa utagogwa tu unaingia hapa kwa cell. Najua it's good to be realistic at times. Au namna gani? Wewe mwenyewe ulikuwa unataka nini ukitafuta Mama Rashid?
Nilikuwa nataka kama kutafuta Mama Rashid ndio at least tukuje tutoe Amina.
Mtoe Amina.
Nimejaribu kumuongelesha at least akuje tuone venye tutamtoa.
Na ameitikia kulingana na vile wewe umesikia.
Bado hajaitikia lakini nimemforce tu. Nimejaribu kumuongelesha.
Hizi ni za hizi umetoa hapa.
Hizi nguo nimekuja nazo at least ndio tukitoka Amina abadilike.
Mkitoka mkienda wapi? Hakuna mahali mnaenda.
Mimi niko sure anatoka. Mimi niko sure anatoka.
Uko sure?
Nimemuombea sana.
Umeomba nani?
Nimeomba sana. Si nimeomba Mungu.
Mbona uombi Rashid arudi?
Sasa unajua Rashid unajua akishatoka ndio tutajua venye tutatoa Rashid, tutamtafuta.
Mahali mlimpeleka? Wewe unaomba Amina atoke, Rashid wangu ako wapi? Ama hiyo mimba unashinda ukiniambia mimba mimba, yeye ndiye anajua kubeba sana kuliko venye nilibeba yangu.
Shika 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 vitu zako.
Mi pia nilibeba Rashid na isitoshe nikamlea akafika hapo mahali amefika. Unasikia wewe? Ile nilipitia pia na Rashid ndio kuje kumpata mudake wewe na mama yako muende naye mumfungie, hata sasa sijui mmemfungia wapi. Sidhani nitakusikizaje kama hujaniambia venye nitafanya.
Mi sijui kwenye yako. Sijui kwenye yako.
Utajua, utazidi kuishi hapa.
Oh, last thing ulisema mlikuwa naye town.
Tulikuwa naye town but alinizindikisha hapo kwa nini hapo kwa mabasi, mi nikapanda yeye akaenda, mi sijui kwenye alienda.
Utazidi kuishi hapa.
Hapana ma'am, si
Kuna vitu mbili nataka. Rashid na unipeleke kwa hiyo nyumba yenye ulijengewa. Sitaki kujua kama mama yako ako ndani ama yuko ndani.
nyumba ni sawa.
Hapo nitakanyanga nje nifanyie chenye mimi nataka. Hiyo ni pesa ya jasho ya mtoto wangu mwenye nilimnyonyesha na hii matiti.
But shamba ni yetu.
Eh?
Shamba ni yetu.
Shamba hatuna haja na shamba.
Sina kazi ya shamba, niko na kazi na hiyo mawe.
What?
Unaona hivyo unasikia? Hivyo ndo nimesikia miaka 5 na bado hujasikia. Na ukikataa kuni utaishi hapa. Hapa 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 utoki. Isitoshe sasa hapa ni kidogo, utasongeshwa Lang'ata ukazalie huko. Mtoto hata sijui ni wa mtoto wangu ama ni wa nani.
Ebu sasa tell Mama Rashid the truth, the whole thing. Tukae hivi director ama tukae aje? Tukae hivi. Tusonge. Thank you. Tusonge. This is we obey your rules. Let me ask you something. Ambia Mama Rashid ukweli kutoka A to Z. Vile kulienda wewe na Rashid. Juu tumeonyeshwa picha za harusi. Tumeona mlikuwa na limousine inaitwa White Horse.
Mbona saa hii usherekee venye ulikuwa unasherekea?
Sasa asherekee ile white limousine ya harusi.
Neti imekuwa gunia.
Ananiambia hii ni kitanda yake.
Utalipia machozi yangu msichana, nilikuambia. Na wakati tulikutana nao ukawa unaniongelesha vibaya. Ndio umeanza. Hii ni mwanzo tu. Hii ni mwanzo tu. Unaona machozi unalia? Nililia zaidi yako. Mpaka ulipie, mpaka ulipie. Yote wakati tuliongea na wewe ati basi si ni nisamee. Basi si. Hiyo ni msamaha inatoka wapi hiyo?
Mi sikuwa najua ni mama yake. Juu mi niliwaambia nilikuwa nimesha
Wa hawa wazazi nimeonyeshwa kwa video.
Nunua wazazi.
Leta hii simu yako madam.
Hata huko pia utanipeleka.
Kuna wazazi nimeonyeshwa wazazi mlitafuta na Rashid ama deal ilikuwa gani?
yeye ndiye alitafuta.
Ah?
Mi si mimi sikutafuta. Yeye ndiye alinitafuta.
Kulienda aje? Ha, tutolee hao wazazi. Unajua hata tumeona hii limousine. Na si unapendwa na pesa ya wenyewe. Mpaka mnaitisha limousine.
Upendwa na upendeki.
Eh?
Upendeki huyu, apendeki huyu.
Tutolee hizo picha.
Apendeki.
Ati?
Apendeki, walienda hao wawili tu wakanunua wazazi kwenye walinunua.
Si mimi nilinunua.
Hao pia nataka kuwaona.
Rashid ndiye alikuja na wao.
Hao pia nataka kuwaona.
Rashid ndiye alikuja na wao. Mimi ningejuaje kama ni wa ukweli?
Wewe hukujiuliza kwa nini hataki kukuja kwenye niko?
Sasa ningejua kwenye huko aje?
Okay.
Na baada ya wewe kunijua, ulichukua hatua gani ya kuniongelesha ongelesha vibaya? Utaishi hapa msichana.
Hapana, sasa nisamehe.
Utazalia Lang'ata. Ushasikia ngoma mama uzalia Lang'ata? Ushasikia? Haya.
Mwambie nisamehe.
Wazazi mlibook na yeye ama mlitoa wapi wazazi?
Mimi hadi sikuwa najua, mimi nilikuwa najua wenye wamekuja na yeye ndio wazazi wake.
Sasa juu nimeona huku uko na gumboot smart, uko na gunia smart kama kitanda. Like huku naona tu kazi, huku ni kazi mtaani, kazi iko sawa. Unataka aje juu hutaki kuongea ukweli? Uendelee kuvaa gumboot ama tutoke nawe ama what do you want? Because Mama Rashid umekuwa umesema that ukamuona unataka kuongea na yeye. Nimekuletea, hutaki kumwambia ukweli, hutaki kuongea na yeye, unataka aje?
Mimi nitamwambia tu.
Ni ngumu kuongea ukweli.
Nitamwambia.
Haya, anza.
Mimi nataka kumwambia vile tulipendananga na yeye na kijana wake.
Mimi si mimi unafaa kuambia, yuko hapa.
Tulipendananga na kijana wako. Tukakaa sana, tukadate, nilikuwa nampenda. But vile nilipatananga na kijana mwingine, ndio sasa nikaanza kumtumia juu ya pesa.
Huyu alipatikana bado na kijana mwingine, eh?
Na kijana na Jose, si ati sina kuambia, si tumekuja na huzuni.
Usifanye nisahau kama uko police station.
Mimi sijakuja.
Ujue huku huwezi potea. Unapotea ukienda wapi?
Tumekuja na huzuni mama.
Malizia.
Ndio nikaanza hebu kuja hii side.
Nani akuje? Kwani unamwambia mahali anakaa?
Face me.
Si ndio huyu, si umeniambia ulikuwa unataka kuongea na yeye?
Malizia.
Haya, maliza story.
No. Akuja hii side anaonekana kunigonga.
Haina shida hata ukigongwa. Unajua huku vita inakuanga ready made. Ama niite hawa polisi wako pale wa kuhandle.
Malizia.
Hao wamenipiga.
Si umeniambia uligongwa nya matako?
Yaani ako na Rashid, ako na kijana mwingine. Uko wapi? Unaelea wapi wewe?
Haya, ongea, ongea kama radio.
Ndio tukapatana na kijana mwingine anaitwa Jose. Ndio tukapendana naye tukaanza kutumia pesa ya mtoto wako.
Nasema full confession, we want to hear.
Tukafanya wedding, mimi nikaletwa wazazi, nikadhani ni wazazi wake. Mimi sikuwa najua kama ni kweli.
Wewe unasikia wewe? Na wewe ndio unamtetea tetea hapa. Unasikia hiyo?
Mimi simtetei, najaribu kutafuta solution.
Ehe.
Ndio sasa nimesikia tu wazazi walikuwa wamenunuliwa.
Maliza.
Sasa ningejuaje? Mimi sikuwa najua.
Huku unajua.
Tukajengewa nyumba, tukatumia pesa kai tumetumia pesa yake mingi.
Huku unajua na ulichukua pesa yake ukakula nazo na mwanaume mwingine.
Sikuwa najua.
Huku unajua mzazi.
Sikuwa najua.
Lakini makosa ukafanya. Kuchukua pesa yake unakula na mwanaume mwingine wewe.
Sasa sikuwa najua mama yake ni mbaya.
Utaishi hapa wewe.
Hapana mama, nisamehe.
Ongea ukweli, ongea ukweli.
Utaishi hapa.
Nimemwambia.
Ongea ukweli.
Hapa utaishi. Kifagia utafagia.
Kulienda aje?
Kwanza sasa area sukumwe tu Lang'ata. Na kuhurumia bure.
Ujue huyu ndiye the only solution wewe kutoka hapa. Huyu mzazi hata ndiye huyu.
Nisamehe.
Huyu mzazi mlitoa wapi? Who is she?
Hao ndio hao wawili kwanza.
Ehe.
Hao ndio walikujanga.
Haya, hawa wazazi nikuulize, mlitoa wapi?
Nataka nitafutiwe, utaniletea wewe.
Mimi sikujui.
Eh?
Sijui.
Haujui?
Walikuja Rashid ndio alikuja naye. Sasa wewe kijana akikuja na wazazi wake utashinda ukimuuliza. Si unaitikia tu juu ni
Wewe ulizangi kwao ni wapi hata ukuipelekwa.
si mimi siwezi taka.
Lakini hakuwa na haja juu ya kazi yake, haja yake ilikuwa hizo pesa.
Oh, kazi yako ilikuwa tu upate pesa. Sasa limousine kama hii kubwa hivi. Eh? They have the videos, they have watched.
Na urudi bado ujibebe kwa Jose.
Hapana.
Eh? Ati Jose na kukaenda aje?
Jose,
Yaani mko na white horse.
Sasa hiyo mimba kona ni ya Rashid ama ni ya Jose?
Mimba ni ya nani?
mimi hapo ndio sijuangi.
Eh? Haya, ni mtoto wa kwanza ulisema ni wa Rashid, uko na uhakika gani?
Sijuangi. Tufanye DNA.
Eh?
Tufanye DNA.
Na mbona saa hii hakuna kitu unakataa? Like you want everything. Tukikwambia DNA, tufanye DNA. Tukikwambia tupime mimba, uko rada.
Juu mimi sitaki kukaa huku.
Eh?
Twende leteni kasuku nikakojoe.
Labda amechanganyikiwa.
Eh?
Huyu mama anataka.
Kojoa kwa hii ndoo.
Eh?
Hiyo ndio maisha utaendelea.
Akoje kwa hii. Ndio hii. Ah, Amina. Ah, usikue, usijali. Ngoja kidogo afisa. Kidogo tu. Atafanya, tuko naye tafadhali tu naomba. Kidogo tu. Ngoja kidogo. Yeah, kindly. Kwa muda tu for like 10-20 minutes kindly. Thank you. Mkubwa, ukiona polisi unachangamka, usijali. Hii kazi nitakusaidia. I will help. I will help. As long as you are going to speak the truth.
Ukimsaidia hata wewe ndani.
Mimi najua kitu moja.
Uko hapa kunisaidia nipate Rashid ama ukusaidia na kufagia?
Mimi unajua nataka ongee ukweli, akwambie ukweli.
Wewe wa manywele tutakosana.
Ambia mama ukweli bwana. Umesikia pia mimi naweza ingia ndani. Eh?
Nishamwambia nilikuwa tu natumia mtoto wake.
Aha. Ni investment gani ingine mlifanya?
Na mkamua mkamtupa siwe jama.
Huko siwezi muua, hadi kaa sikuwa nampenda siwezi muua.
Mngefanya nini?
Kutumia tu pesa zake.
Hizo tu mlikuwa na tu kutumia pesa zake.
Siwezi pesa.
Umesikia hiyo mama? Ni investment gani? Hapa ameniambia walikuwa wamepanga kununua. Ni kununua plot ama ni kujenga?
Tulikuwa na plot yetu, saa ni vitu tulikuwa tunanunua na pesa zake ndio tukaondeshe nyumba.
Nani ako kwa hiyo nyumba?
Sahii tujajenga, yenye saa tulikuwa tumejengewa ndio tuko nayo tu.
Hapo ndio nataka hapo.
Na hiyo nyumba ndio mnaishi saa hizi?
Hapo.
Bado ndio tulikuwa tunataka kupeleka vitu.
Oh, mnunue vitu mpya.
Msijaribu kupeleka juu unanipeleka huko. Unipeleki? Utaishi hapa.
Anda kupeleka tutaenda.
Kuja hapa, kuja hapa nani? Jirani. Jirani, let me ask you something. Kaa hapa. Kaa hapa, nataka uangalie hapa. Acha nikuulize. Umesikia Amina ulituambia Amina alikwambia shida yake ya kushikwa ni nini?
Ni kupimwa mimba alikuwa
Kukosa kupimwa mimba. Wewe ulishikiwa nini msichana?
Jua kuongelesha mama ya Rashid vibaya na wanasema mimi ndio niko na Rashid.
Na nini ingine?
Kaone kaongo.
Sema kila kitu, nini ingine?
Ni hizo.
Yeah?
Ni hizo.
Ulishikwa juu ya kuongelesha Mama Rashid uongo ama juu ya nini ingine? Nini ingine ushaifanya kwa kina Rashid?
Sitaki beshte yangu azisikie.
Asema just wewe ni best yake. Ni nini hujui?
Hakuna.
Na ni nini wewe?
Ajui? Ajui aje huyu na alikuwa kwa harusi.
Na ulikuwa kwa harusi na ukasimamia. Ni nini ingine hujui? Ni nini wasema uweze sema mbele yake? Can you speak them all?
Wazazi wake kunununiwa, nikapatikana na Jose. Hizo vitu zote za nimekuwa
Nataka uongee, si vitu zote. I want you to speak.
kutumia mtoto wenyewe vibaya.
Aha. Nini ingine ulifanya?
Kutumia hiyo tu vitu zake vibaya.
Na uliambia huyu? Eh? Wewe mwenyewe ulikuwa unasema unamuitisha 10,000 na kupatia. Ulikuwa unajiuliza natoa wapi?
Sikuwa najiuliza, lakini alikuwa
Pesa ya mtoto wangu mkikula kula.
Eh?
Pesa ya mtoto wangu mkikula kula, ukisambazia watu wengine, si ndio?
anaenda nini?
Hizo ni za mwisho. Hizo ni za mwisho. Wacha nimpate hivi, hamtaiona hata ndururu. Hizo ni za mwisho. Na umepoteza chance ilikuwa mzuri sana. Hutaipata mtu kama Rashid. Huwezi. Na watoto utalea peke yako, nisije iona kwa geti yangu unawaleta hapo. Juu hata hujui umemix Wajaluo kabila zote hapo ndani.
Jose the Mkamba. Let me ask you, nilikuwa kwako, sasa tujamaliza. Unajua vile huyu anako wako umeona vile wamehagiana, unaweza baki hapa. So we want to know the truth. Were you being paid by Amina to come and kutufunga macho?
Hakuwa amenilipa.
Eh?
Hajanilipa.
Wewe mama sema ukweli.
Hajanilipa.
Hata wewe utaanza kuletewa nguo hapa.
Hajanilipa.
Utaanza kuletewa nguo hapa za kubadilisha na chakula.
Lakini msiniweke ndani. Msiniweke.
Njoo ujue mimi sichezi.
Msiniweke ndani.
Nilikwambia leo mimi ni mzuri, lakini mahali mnanipeleka si mahali pazuri. Utabaki hapa. Juu squad naona squad yako moja ni hii. Squad yote utanitolea. Mkikula kula pesa na wewe ulijengewa wapi?
Kai bado sijajengewa.
Oh, walikuwa na mpango wa kujengea.
Walikuwa wamesema wanaweza nijengea lakini bado kama best yao.
Oh, kama nani? Kama nani? Eh.
Juu na kaka nyumba kadogo kasingo sawa wananionea huruma kadogo.
Uh-huh. So wote mlikuwa kwa mpango moja wewe na yeye.
Lakini sasa sikukuwa najua, nilikuwa nadhani ni best yangu juu nikimuitisha 10K ananipea.
Uh-huh.
Nikimuitisha 20,000.
Ah, alikwambia anafanya kazi gani?
Aliniambia anataka kazi.
Eh?
Anataka job.
Job gani?
Aliniambia nitaa huko hoteli kubwa zile kubwa.
Wewe ulimwambia unafanya kazi kwa restaurant? Kwa restaurant ya mfuko ya Rashid ama?
Sasa ajue pia yeye saa hii nilikuwa tu napewa na mwana.
Hebu mwambie ukweli.
Nilikuwa tu napewa na huyo Rashid, unasikia amepotea.
Hmm?
Na nilikuwa na pesa sasa ndio nilikuwa nakupea.
Amepotea juu mumemkula, mumemmaliza, ajui arudiaje kwao. Namjua. Ajui arudiaje kwao sasa. Sasa nafikiri sasa ndiye amerudisha fahamu zake. Anashindwa atarudiaje nyumbani. Wamemmaliza, anashindwa atarudiaje nyumbani. Juu yenyu. Hata umeingia on the mix na kuacha hapa mkikula hiyo supu ya marondo. Hapa polisi. Unaona ule mtu wa supu anapikanga pale nje, si ndio mnalete wangu hapo supu. Hiyo utamjoin.
Lakini nakuomba usiniache huko.
Mtakunywa.
Hebu sema ukweli.
Ah, sisi
Ni nini uliambililiwa?
Mimi hakuna kitu nimeambiwa.
Juu sasa hata mimi naona ukibaki tu hapa.
Najaribu kujaribu kutetea Amina juu ya mtoi. Mtoi wake.
Oh, hii mimba yeye hatujui. Unajua nyumba ni flat, haijaanza kuonekana.
Hii mimba na ule mtoi mwingine bado.
Huyo mtoto mwingine ni wewe unakaa naye.
Sina kaa naye sasa bado anahitaji mahitaji mingi, sina do, niko hivyo. Sasa nataka atoke aende akasome.
Huna do. Lakini ulikuwa na do ya kukuja kutoa Amina ikakataliwa. Ukaambiwa mpaka Mama Rashida kuwe. Wacheni kunipanga akili nyinyi.
Hatujakupanga.
Nyinyi hawa wanafaa kubaki wakiwa wawili huku ndani.
Jaribu tu. Jaribu tu. Jaribu kuwa na roho, yani
Roho?
Akuwe na utu.
Eh? Ati yani hiyo yaani, eh?
kuwa na roho, ukujaribu.
Hebu jaribuni kuwa na roho ya yaani kwangu hata nyinyi. Wapi mtoto wangu angekuwa anaongea akiwa hapa katikati. Ni yeye ningechukua na niwaache. Akiwa hivyo tu bila shilingi sasa. Hizo unaona hizo mmekulia, mtazilipa moja moja. Mtazilipa one one. Jieke kwa kiatu yangu. Wewe uko na watoto, alafu ufanyiwe hivyo, urudi uone wenye wanakula mpaka watu wazima. Huyu si nimekwambia alijua wazazi walikodishiwa. Juu alijua mimi siwezi kubali. Yeye ndiye amefanya Rashid amenyamaza hizo miaka zote. Ni huyu, sio mtu mwingine. Na watu, si uko na watoto? Si uko na watoto sasa? Niambie huyo wako mwenye sahi unapenda kabisa huyo mkubwa. Afanyiwe chenye mimi nafanyiwa sahi. Utakuwa wapi?
Nasikia vibaya.
Hivyo ndio mimi nasikia.
But tunaweza ongea tu tusameheane.
Hiyo sauti ilikuwa wapi kitambo? Kama singekuleta hapa ungeshuka chini, si ndio? Si ulikuwa juu kabisa. Hata unapigana na mimi. Hiyo sauti ilikuwa wapi?
Sikuwa najua ndio mzazi wake.
Lakini sasa umejua. Aya, nataka mtoto wangu.
Si nitoke ndio tuende tuongelee nje.
Kwani lazima ukuwe umetoka ndio? Si tuambie kama ni mahali umemweka tuwe tumchukue. Hata kama tutatembea ni sawa. Tutaenda tumchukue tutoke na tukuje naye.
But acha tu niseme ukweli, yeye alikuwa ameniambia anataka kurudi kazi.
Ah, so ile time alikwambia anaenda kuona mashamba home, alienda wapi specific?
Alikuwa anaenda kazi.
Alikwenda kazi akikwambia. Ha, nini ingine mlikula yake mkapanga naye ama mlimwekea kamote juu kichwa yake? Unajua Rashid anakujanga, you know Rashid, and sorry to say, anakujanga sometimes anazuba. Si ni kweli director? Si kweli? Tunakuanga na yeye tukishoot. Anakuanga anakujanga tu ni kamote mli ama shida ni nini?
Mapenzi.
Ni mapenzi. Mapenzi anakaa tu hivyo anazubaa juu ya mapenzi.
Mapenzi. Mapenzi ya Rashid na Jose. Hiyo ndio mapenzi. Hiyo ndio mapenzi.
Yeye ndiye ananipenda.
Huyu mama yangu kwanza, wacha ataniambia vizuri.
Mamake sasa, mamako nilimwambia alishikwa pia. Ama sijakwambia mamako alishikwa?
Unaniambia.
Huyu hakukwambia na amekuwa akikutembelea huko, mwambia mamake alishikwa.
Ni kama hakuelewa venye nilimwambia. Nilikuwa nimemwambia mamake ako ndani.
Ulimwambia nini? Aha.
Ni venye hakushika labda. Hakushika.
Mimi nilikuwa nadhani ananiambia niko ndani.
Eh?
Na nilikuwa nadhani ananiambia niko ndani.
Juu alikuwa amekuja kukuona nje.
Nimechanganyikiwa.
Eh?
Nimechanganyikiwa.
So wewe mwenyewe unataka aje na Mama Rashid?
Anisamehe tuende tukue pamoja tutafute mtoto wake. Tutafute mtoto wake.
Mtafute mtoto wake na yeye. Hivyo ndivyo unataka? Na mbona ulikuwa unamtaka kumchapa?
Juu sikuwa najua ndiye mama yake. Sikuwa najua.
So mama yote akikuja akuapproach akaongee na yeye unamchapa vibaya.
Si hivyo but unajua mimi niletiangwa wazazi wengine. Sasa mtu mwingine akuja aseme ndiye mama yake.
Ndio utajifunza kuheshimu mtu yeyote mkubwa kukuliko. Rika za mama zako utajifunza kuwaheshimu. Iwe ni mahali popote, kwa barabara, kwa gari, heshima idumu. Jui jui ni nani ni nani. Heshima idumu.
Nimesoma hiyo.
Hujasoma bado. Bado.
Nimeitikia tu.
Bado.
Si mjaribu tu kuongea muelewane yake.
Sisi ndio wanaongea. Mimi naona kama wanaongea.
Mimi naona kama wana nini?
Wana nini?
Wanavurutana na sasa nataka kuingilia hapo nikiwa kama best yake.
Sasa wewe unaingia kama nani?
Naingia tu kama best.
Ulikuwa huyu akishikwa?
Sikukuwa nilisikia tu fununu.
Ha, ulikuwa unajua huyu? Si ndio uliniambia nikutafutie huyo? Mpatane.
Huyu sikukuwa namjua ndio maana tumepatana ukanitafutia.
Aha. So yeye asahau mambo na mtoto, aslide hiyo story, waende wakaachiliana huko.
Hata sahau, unajua tutafanya.
Mimi nimeuliza swali, saa hii ulikuwa unajua huyu na huku huyu akishikwa. Sasa hii because they are talking, waende tu waris sasa Ramina waende.
Hawataenda wakireleasiwa huko police station.
Watanini, wataenda kutafuta sasa Rashid.
So hivyo ndio unataka.
Na ampeleke kwa hizo nyumba zao zenye walijenga.
Wewe si pia unajua mahali nyumba iko.
Najua.
Unajua tutatumia wewe, huyu atabaki ndani.
Haina shida, mi niko ready kufanya kila kitu.
Unajua Amina utabaki ndani.
Niko ready kufanya kila kitu. Asibaki ndani. Tutaenda sisi wote.
Eh?
Tuende tu sisi wote.
Can you convince Mama Rashid? Is a friend.
Nitajaribu. Eh.
See, convince Mama Rashid aache hiyo uchungu.
Nitamconvince.
Wewe mwenyewe, do you have a child?
Niko na watoto.
Uko na mtoto, your own son ama daughter, hamuyuko naye for over 5 years. Alichukuliwa na Amina. Ndio, alafu upate Amina, una expect aje?
Atasikia uchungu kwa roho.
Eh?
Ninaweza sikia uchungu kwa roho kama ni mimi.
Ehe. Sasa hiyo uchungu si kama ni wewe ndio Mama Rashid.
Sasa ndio na mimi nataka ajaribu kurelease. Ajaribu ndio tuende juu.
Mimi nitairelease nikipelekwa kwa hiyo nyumba.
Tutaenda.
Hata labda mtoto wangu amefungiwa tu huko.
Tutaenda. Haina shida. Tutaenda.
Nitairelease nikipelekwa kwa hiyo nyumba.
Eh?
Akikosekana tusikizane aje. Akikosekana. Sasa hata mimi niko ready Amina arudishwe ndani. Kama hatapatikana. Lakini tuta make sure amepatikana.
Amina, full confession.
Nataka tu mama Rashid anisamehe, tutafute tu mtoto wake.
Hmm?
Tutafute mtoto wake. Naomba unisamehe. Niache kuishi maisha naishi huku.
Hata mimi nimeishi hii maisha ya kuamkanga nikiosha nyumba, nikifagia, nikifikirianga mtoto wangu ako wapi.
Hmm?
But nisamehe tukishikana.
Nikisema nimekusamea hapa, unanipeleka kwa hiyo nyumba
Ni sawa, sitakataa.
Hmm?
Sitakataa.
na tunatafuta Rashid tukiwa na wewe, tuhakikishe alienda wapi.
Ni sawa.
Where is your phone? Oh, iko huko. I'm going with your phone today.
Ni sawa, mi sikatai kitu yoyote this time.
Eh? Mmekuwa mkicommunicate? Ama kumeenda aje?
Sipeangu simu, inakanga tu ati huko.
Ha?
Sipeangu simu.
Ah, na wewe ulikuwa na we goja, msitubebe wajiga. Ulisema ha?
Kuna polisi anapigia simu huyu. Huyu si kuna polisi anapigia simu anapatia Amina.
Oh, kuna
Tunatumia ya huku ile moja.
ya polisi. Huyo polisi umemuona, tumekuja umeona huyo polisi?
Sijamuona mahali sahi.
Hujamuona?
Simuoni.
Mko na deal gani na polisi?
Hatuna deal na yeye.
Eh.
Ni venye unaweza
Wacha kufanya mambo ikuwe kubwa na hakuna dini.
I want to know the truth. Si mmekataa kuongea Amina.
Mimi nishaongea.
Nimekupea chance uongee. Ehe.
Na nimesema mama Rashid anisamehe, tutafute mtoto, tuende tuoneshe nyumba, mfanye tu kila
Mimi nitaenda nilale. Nifikirie. Ukitoka hapa, unatoka hapa kama straight. Upitii mahali popote straight tunaenda kwa hiyo nyumba. Hata labda Rashid amefungiwa hapo wakiniambia alienda kazi.
Sasa tuendeni, bora tu nitoke huku niende.
Usiharakishe mambo. Mimi kwanza na upende nimeona unafagia vizuri sana.
Acha hizo. Acha.
Unajua kufagia ni talent. Eh?
Unajua unafanya nisikie tu vibaya.
Mimi sina shida juu ni makosa unajua si ubaya. Unajua hata mimi nikikuwa mkubwa nilikuwa naambiwa nachapwa juu ya kusikia mabaya itoke. Eh? Any other confession you want to confess?
Leo acha fagia asubuhi, afagia afanye hizo fatiki.
Atoke kesho ama aendelee tu kukaa.
Anatoka kesho.
And ama utadecide.
Ndalala nifikirie. Na tunamtoa straight akitupeleka kwa hiyo nyumba.
Utala.
Sasa mimi hakuna kitu nimekataa this time. Kila kitu.
Kama utamletea nguo shida yako.
mimi sikuwa nataka alale huku.
Kama utamletea nguo
Sikuwa nataka alale huku aki.
Ulikuwa unataka nini songa hapa?
Nilikuwa nataka asilale huku.
Kwa nini?
Atoke tu. Aki mtoto anateseka. Anateseka sana.
na Rashid wangu anatesekea wapi?
Mama Oi, Mama Rashid. Kubali tu hiyo maneno ishe.
Na Rashid anatesekea wapi?
Tuende tumtoe ndani.
Afadhali wewe unaona Amina wako.
Juu hata Amina ameshikwa kwa ndani sasa. Tutafanya aje?
Shauri yao. Wanalipia? Wanalipia kukula jasho ya mtoto wa mtu.
Ngai, sasa tutafanya aje? Si ukubali tu hiyo maneno ishe.
Wacha alale hapa. Ndamtoa kesho.
Kubali ishe. Kubali tu ishe kama wewe ni mzazi kama mimi. Unajua hata ni mzazi kama mimi.
Ndamtoa kesho. Ndamtoa kesho.
Ah, nataka atoke tu saa hii. Nakuomba.
Leo haiwezi. Leo hata ni
Namtoa kesho.
Nakuomba tu nakuomba.
usiku. Hajamaliza duty. Si ulikuwa umepatiwa duty?
Ah,
Malize duty. Kesho tupatane. Umkujie na nguo, abadilishe.
Tuende kwa nyumba.
Tunaenda straight kwa hiyo nyumba.
Si nilikuwa nimekuja na mpaka nguo.
Hizi hazina shida.
Atatoka kesho. Hamtanipangia, ni mimi nasema.
Hapana, unajua shida yako Mama Rashid.
Nimekubali anatoka na bado unataka kunipanga.
Sawa, sawa.
Unajua hata nakuogopa mimi. Nimeanza kukuogopa.
Mkubwa mwenye nimekuwa na yeye nikimshika ndio nataka nimuone na nimwambie tunaenda na masharti. In case ahepe ashikwe tu tena arudishwe ndani.
Na hata waitoka.
So siwezi mtoa hivyo kimalamala venye unafikiri. Ni kesho, lala ukifikiria.
Ungekubali tu ishe. Ungekubali tu hiyo maneno.
Hiyo chakula umemletea atakula.
Sasa inaisha nini na hatuja?
Hata
Nguo umemletea atabadilisha hata kesho. Kesho ndio tunaenda.
unajua kuna mama Maisha huku ni ngumu, achi nisamehe.
Mimi ninaenda. Ni 6. Naenda.
Nisamehe tu.
Na kusameana ukisimama pale unaonyesha nyumba ndio ile Rashid ako hapa, ama
Ni sawa,
Kuwa mpole
uniambie alienda mahali fulani,
twende saa hii. Twende.
Kuwa tu mpole.
namba ya simu yenye unaficha unipatie, tumpigie simu tumsikie akiongea hapo, ndakusamehea.
Ni sawa, twendeni,
Lakini sio hivyo.
Kuwa tu mpole haki.
twende.
Kuwa mpole mama Rashid.
Twende.
Kuwa mpole tu. Usikuwe na nini? Usikuwe na kasirika haraka hiyo.
Nini?
Unajua mimi nakuonanga ukiwa na hasira, unakuanga na hasira tu, kuwa tu chini.
Hiyo ni haraka, si nimevumilia? Miaka ngapi? Miaka ngapi nimevumilia? 5. Na hii ni ya 6. Mnanichezea karata tu hapa. Uachiliwe alafu uepe.
Mimi nakuogopa juu nitakiwa hata unaweza tushikanisha hapa.
Si uongo? Ni mkizidi kunikalisha hapa na watu pandani. Mimi nishasema.
Usitutupe tu ndani, kuwa na huruma tu. Kuwa tu na huruma. Asilale hapa ndani, hata hizi nguo zake sasa hata ni kama ziko na chawa ndani saa hii.
Mbona nyinyi hamkunihurumia mkifyonza mtoto wangu?
Sasa njoo amekaa sana.
Hata mimi
Naona vile nimegongwa huku.
Hebu nione. Kai, anaweza kuwa unajua hata ogangi. Mrelease tu kwanza aende aoge.
Ofisa, huyu unaongeleshwa.
alafu arudi.
Unaongeleshwa.
Unaongea na huyu afisa.
Ah, sawa.
Acha uongeleshwe. Kuja hapa, unajua convince me that you want to go home, huh? Eh? Yes. Just few minutes, like 5 minutes. Thank you. Amina. Amina, kuna kitu maybe umeficha unataka kusema.
Sijaficha, nimewambia kila kitu na unaona umefanya itwe.
Eh? Unajua ni masaa na pia sisi unaona tutafukuzwa anytime.
Hapana.
Eh?
Mrudi tu tuongee tu kitu yenye inaisha tu nitoke.
Si amesema utatoka kesho ukicooperate na ukiitikia kuwapeleka kwa hiyo nyumba.
Sasa nitaenda tu niwaoneshe.
Eh?
Nitaonesha.
Utawaonyesha? Haya, na Rashid utatusaidia kutafuta.
Ni sawa.
Eh?
Kila kitu hadi mkojo mkitaka mtaenda tu tupime saa hii.
Sasa juu unasema ujuzi ulisema huna mkojo, sasa hii hata unaitisha bucket ya kukojolea, inatoka wapi?
Inatoka tu, itabidi tu itoke hadi kaa hakuna.
So saa hii tuende tuongee na wao. Rafiki ya Amina.
Yes.
Do you know you're not a good friend?
Kwa nini?
Kama ulikuwa unajua hii story yote na ukanyamazia.
Mimi niko good friend. Mimi niko best yake kabisa kabisa. Mwachilieni tu haki. Kubali tu hiyo maneno ishe, tuende tuonyeshane nyumba mahali iko, aende tupime mimba, hata mkitaka tu DNA tutatengeneza kila kitu.
Kila kitu.
Kila kitu. Kila kitu. Tuko ready kufanya kila kitu.
Kila kitu. Yes. Peleka hii, unaambia upeleke hii. This one. Thank you. Enda upeleke, hata wewe enda uangaliwe ni nini uko nayo na uko ndani. Amina, umeitikia kila kitu. Najua sasa vile wanaitwa mimi ndio nitaitwa next na nitaenda. Najua mimi nimekuwa naye. So ongea na mimi vizuri.
Mimi naenda tu uongeleshe Mama Rashid, mimi ndo nitafanya kila kitu. Nawaambia kila kitu, nishawaambia. Nyumba kama mnataka nitaenda, mimi sitaki kukaa huko. Afanye vile tu anataka na hiyo nyumba. But nitoke maisha ya hii kufagia fagia huku nje.
Umeteseka ya kutosha.
Nimeteseka kabisa.
Are you sorry?
Kabisa.
Juu sasa Mama Rashid akikuja hapa atasikia sorry yako. Hebu mpatie message juu niko sure ataona.
Mama Rashid, mimi kitu naweza taka kuambia, unisamehe tu. Mi hadi tutatafuta Rashid hadi apatikane. Na kitu kama ni nyumba unataka uichukue. Sitaki kitu yenye inanihusu mimi wewe na Rashid. Mi nataka tu maisha yangu peke yangu na mtoto wangu.
Sawa sawa wadau. So amka tu, malizia cleaning. Malizia cleaning.
Tunaenda na nyinyi.
Eh?
Tunaenda na nyinyi.
Sijui si unaona wameitwa na polisi, mimi nitajuaje? Malizia tu usafi. Yeah, naona hii kazi hata umezoea kufanya. Malizia hata hizi ni unavaa ama ni una change?
Ndio na change sasa.
Eh?
Ndio na change.
Ndio una change? Oh. Gumboot. Kwani hizi takataka mnapelekanga wapi?
Naenda kupelekana huko kwa dustbin.
Eh?
Kwa dustbin huko.
Enda upeleke basi. Alafu tu wadau. Ai, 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 ai. Vitu ni moto. Guys, niwaambia that hatubahatishi. Nimeachiwa simu and I'm going to work on it. Na pia nichukue simu ya Amina. Na guys, before I continue, ama I wind up the show. If you have anything, any business, any job opportunity, just nifikie mimi 0702 860 770. 0702 860 770. Guys, let us meet on our next post.